Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori kali zinazozidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, stori kubwa ni kuhusiana na Haji Manara pamoja na mpenzi wake mpya Zaylissa. Wana penzi jipya ambalo limeanza hivi karibuni. Haji Manara alikuwa na mke wake ambaye waliachanaga, anaitwa RUSHAYNAH. Waliachanaga na stori zikawa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii, maneno ni mengi kwamba walipigana na vitu kama hizo, walivyoenda kule Qatar na vitu kama hizo. Lakini pia tukiongelea upande wa Zaylissa bwana, naye alipata mwanaume, aliolewa na Dulla Makabila na ndoa yao haikudumu sana, haikumaliza hata mwaka mmoja, waliweza kuachana. Kwa hivyo wote hawa wawili, Zaylissa pamoja na Haji Manara ni watu ambao walikuwa katika mahusiano, na si mahusiano tu, waliingia kabisa ndani ya ndoa na wote wakaamua kuachana na hao watu ambao walikuwa nao. Mpaka sasa wao ni wapenzi. Sasa hiyo sio mbaya kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea, lakini kitu ambacho kimeweza kusababisha nikuletee story hii ni baada ya RUSHAYNAH kuweza kufunguka na kusema kwamba licha ya kwamba Haji Manara kwa sasa yuko katika mahusiano mapya, lakini amekuwa ni mtu ambaye anamsumbua sumbua sana, anamtumia vimeseji message sana, anamkumbuka ex wake, au sio? Haji Manara ameshindwa kumsahau kabisa RUSHAYNAH, anamtumia message, anamtaka tena na vitu kama hizo. Hivyo ni vitu ambavyo Haji Manara amekuwa akivifanya kwa RUSHAYNAH, na RUSHAYNAH na kusema kwamba ameshindwa kusahaulika kabisa kwa Haji Manara kwa sababu Haji Manara amekuwa akimsumbua na vitu kama hizo. Sasa hiyo story Zaylissa aliiona kwa sababu ni story ambayo ilitokea kwenye mitandao. Kwa hivyo hata Zaylissa naye aliiona kwenye mitandao na kuamua kujibu na kusema kwamba wala yeye hajali chochote kwa sababu anatamba na mwanaume na anaye huyo mwanaume. Kwa hivyo huyo ambaye anazungumza na hayuko na huyo mwanaume, wala hilo halimuumizi na wala hajali chochote. Na haikuishia hapo, Haji Manara ambaye ndiye ambaye anazungumziwa sana katika hili aliweza kujibu pia kwa kumwambia RUSHAYNAH kwamba apunguze hayo maneno ambayo anazungumza, kwa sababu hizo kiki ambazo anazitumia zishapitwa na wakati, na wakati wake yeye kwake uliisha kitambo sana, hawezi tena kurudiana naye. Kwa hivyo inabidi atafute njia nyingine ya kupata umaarufu au kutrend katika mitandao ya kijamii, na wala sio kutumia jina la Haji Manara au story ambayo walikuwa nao kwamba walikuwa mke na mume na vitu kama hizo. Aache kutumia hizo kwa sababu haziwezi kusababisha chochote au kubadilisha chochote kuhusiana na penzi lake yeye pamoja na Zaylissa. Hiyo inaonyesha msimamo mkubwa wa Haji Manara kwa Zaylissa, na ndio maana ameweza kujibu hadharani kama jinsi ambavyo RUSHAYNAH alivyoweza kuzungumza hadharani kwamba Haji Manara amekuwa akimsumbua sana tena sana. Hiyo ni story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Nikasema nikuletee story hii ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mastaa wetu ambao wamekuwa wakizungumziwa kila itwapo leo, na stories zimekuwa ni nyingi sana. Lakini pia kwa upande wa Haji Manara hakuweza kuishia hapo, alimwambia RUSHAYNAH kwamba kama ungependwa basi ungenunuliwa hata chumba, upangiwe chumba sehemu fulani huko ukae na sio kukaa kwa marafiki zako na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo na maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako andika subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usisahau ku turn on notification na kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.